Umemalizika uwanja wa CCM Kirumba na mabingwa ni klabu ya Simba Queens mara baada ya kupata ushindi wa goli 3-0 kwenye mchezo wa siku ya hivi leo. Nataka tuzungumze hapa na K Mziwanda hapo kuhusiana na mchezo wa siku ya hivi leo. Mechi imemalizika dakika 90. Kilichotoa Dar es Salaam mpaka Mwanza kimekamilika. Ushindi wa goli 3, lakini kama itoshi pia amefanikiwa kupata ubingwa. Ni furaha kiasi gani ambayo unayo hivi sasa?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata matatu muhimu, lakini pia tumeweza kutangaza ubingwa leo jiji la Mwanza. Hatujatoka Dar es Salaam bure, tulichokifuata tukipata. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tunashukuru pia wote wana Mwanza wamejitokeza kwa wingi leo kuja kuisupport Simba Queen. Ndio timu ambayo tumebaki nayo sasa hivi ambayo inamaliza ligi na tunahitaji kupata ubingwa na tumeupata. Kombe letu tutapewa Dar es Salaam. Yeah.
Sasa mmekuwa na wakati mzuri, wakati huu mnachukua ubingwa bado mechi mbili. Msimu uliopita ulikuwa mgumu, JKT amechukua ubingwa. Msimu wa nyuma pia ulikuwa mgumu kwa sehemu pia. Tofauti na msimu huu, nini ambacho unaona kimefanya mkawa na msimu ambao si mgumu sana kama msimu uliopita?
Nafikiri tumejifunza kutokana na makosa na watu wanajua kwamba Simba Queen ndio giant wa ligi ya wanawake Tanzania. Unaweza ukaona msimu uliopita tulipoteza ubingwa, lakini tumerudi kusawazisha makosa yetu. Tumetangaza ubingwa tukiwa na mechi tatu, mechi mbili mkononi. Hii ni faraja kwetu na hongera kwa mwalimu Musa Mgosi, lakini pia Juma Ramadhani Mgunda pia alikuwa na timu hii kabla ya kupelekwa kwenye senior team. Kwa hiyo tunawapongeza wachezaji, wamejua kuipambania nembo ya Simba, wanajua kwa namna gani wana Msimbazi wanahitaji faraja. Tumekuwa na msimu mbaya kwenye timu yetu ya wanaume, tumepoteza kila kitu kwenye timu yetu ya wanaume, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu ni mwema, hatujakosa kote. Wenyewe wanasema tumekosa kiumeni, kikeni tumepata.
Kabisa. Jana mtandaoni mambo yalikuwa yanaendelea mengi sana.
Yes.
Kuhusiana na klabu ya Simba. Wewe kama shabiki wa Simba kindakindaki umepokea vipi masuala ya kujiuzuru na vitu vingine kama hivi? Ni suluhisho la Simba kurejea kwenye makali yake?
Kwanza habari za kujiuzuru ni tetesi. Kwa sababu mpaka sasa hivi tunavyozungumzia klabu haijatoa statement yake maalum kwamba yes, mkurugenzi wa bodi amejiuzuru, aidha wajumbe wa bodi wamejiuzuru. Kwa hiyo yanayoendelea ni tetesi. Mimi nasubiria statement maalum ambayo itatoka ndani ya klabu. Ikitolewa ndo nitajua yes kweli kuna baadhi ya viongozi wamejiuzuru. Yeah.
Bila mataji muhimu misimu mitatu, ligi kuu lakini pia kombe la FA. Unafikiri Simba wanapaswa kufanya haya ambayo yanazungumzwa? Wanapaswa kuwaondoa watu kwenye nafasi za uongozi ili kuwa na msimu bora unaokuja?
Swala la kuondolewa nakwambia to me ninavyolizungumzia bado halijakuwa official, na ndio maana au page ya klabu imepost.
Ndio nakwambia unafikiri ni nini kifanyike ili
Na nikiona page ya klabu imeposti nitakujibu hilo swali la kuhusiana na fulani ameondoka fulani hajaondoka. Yes, kwa hiyo acha tuone nini kitafuatia, lakini swala la Simba kurudisha kwenye makali yake, tunahitaji viongozi imara, tunahitaji viongozi, tunahitaji power of management, tunahitaji viongozi ambao wanaipambania Simba Sports. Tumekuwa na misimu mibaya, misimu mitatu mfululizo. Hiyo inatosha kabisa kujifunza ndani ya misimu mitatu, inatosha kabisa mtu kujifunza. Kwa hiyo binafsi bendera hii hapa. Ni nani huyo? Hii hapa bendera. Wewe Baby Mary. Hii hapa. Huyu yuko wapi? Sasa sinafanya interview anafikiria nitaiba. Sasa si ananiona hapa. Anaumwa yule.
Wewe yuko wapi?
Ni unaondokaje? Hatujamalizana seti.
Tumalizane na wanasimba. Wanasimba unawaambia nini katika kipindi hiki kigumu kama shabiki wa Simba pia mkubwa? Unawaambia nini wanasimba?
Wawe wavumilivu, tunaumia wote, Simba ni yetu na tumeumia kweli kweli. Waendelee kuomba dua kwa Simba yao, lakini tunahitaji pia uongozi imara. Wanasema ili uwe na timu bora lazima uwe na viongozi bora. Kwa hiyo ukiona wana Simba wanawatupia malalamiko viongozi, maana yake ni kwamba uongozi ni shina, alafu sisi ni matawi na mizizi. Ukiwa na timu bora, ukiwa na viongozi bora, lazima utakuwa na timu bora. Kwa hiyo tuombe Mungu, Simba ni yetu, tunaumia na tumeumia kweli kweli. Tumepoteza kila kitu msimu huu, na hususan mbaya zaidi tunakwenda kucheza mashindano ambayo sio hadhi ya Simba, lakini tutafanyaje? Ndio imetokea. Kwa hiyo tuombe dua tuingie kwenye msimu mpya, lakini pia lai kwa viongozi aidha ambao Inasemekana labda wamejiuzulu, lakini mimi bado kwangu haijawa official kwa sababu statement ya club haijatoka. Kwa hiyo kama atajiuzulu it's okay, kama ataendelea kubaki pia it's okay, lakini tunachohitaji, tunahitaji usajili bora, sio usajili wa Instagram, sio usajili wa maneno mengi, sio usajili wa janja janja. Tunahitaji usajili bora wenye mahitaji na timu. Mimi naamini Simba tukiwa kitu kimoja tutatengeneza timu moja. Kwa hiyo kama kuna watu wanataka kujiuzuru, ni busara pia kujiuzuru. Yaani ukiona umepewa dhamana ya kusimamia jambo fulani umeshindwa, basi kiongozi bora pia ni yule ambaye anakubali kukosolewa na kujiuzuru. Sio dhambi kujiuzuru, yes. Na ukijiuzuru sio kwamba ni kiongozi mbaya. Yeah.
Unawajibika.
Yeah, ni kuwajibika tu. Kujiuzuru pia ni kuwajibika. Yes, ukiona vitu haviendi, unajitoa kwa nafasi yao, wenzako wanakuja wanaendeleza shughuli nyingine.
Asa, kila la heri.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.